Na Lutandula munene mwene natinda kale. Nyosha mkono tuone. Kura 5 5. Lakini kwa jiografia ya kata ya Makurugusi na idadi ya watu waliomo, jiografia ya kata ya Makurugusi, ukichukua wilaya ndogo kama ya Mbagala, jiografia yake ya kilomita hizi za mraba, wilaya ya Mbagala ni ndogo sana. Lakini hata kwa idadi ya watu, kata ya Makurugusi sasa ina watu ya zaidi ya 70,000. Wapiga kura peke yake walioandikishwa kwenye daftari la kudumu wako 45,000. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi peke yake tuko zaidi ya wanachama 20,000. Kwa hiyo ni lazima tuwe na majukumu. Kanda hii ni lazima tuiwekee sekondari. Bali ampige makofi. Kilomita za kutoka Mabila mpaka sekondari Makurugusi ni mbali sana. Ndio maana serikali waliamua waanzishe zahanati kule Mabila nzuri ya kisasa, na pale Imara Mawazo wameanzisha zahanati nzuri ya kisasa. Shule za msingi zipo. Tunalazimika kuhakikisha eneo lile linapata na lenyewe sekondari. Tunaenda kushughulikia, kuna madaraja pale kwa Nzalalila, na mheshimiwa mbunge aliniomba changamoto zangu ndani ya siku 100 zake za kwanza, tunaenda kushirikiana tuende tukazitatue. Na mimi nimemwainishia kituo cha afya Malebe kina uhitaji wa vitu vichache sana, vimeainishwa hapo. Niomba daktari akaniandikia orodha ya vitu vinavyotakiwa. Sasa ninavyo kwenye kablasha Mungu. Kituo cha afya Malebe, yani mwako yoshipere shikao. Mama, hamtazalia tena Bwanga. Ndani ya miezi 6 mtoto wenu mliye nituma. Oroweko bizetare kwandeko tumameza anati kituo cha afya shenisho.
Unene natosamaga.
Niza no mwera geki. Mtena diwani mulene na mwira kirasa.
Namwe Shibomba unene natosamaga.
Sekondari ya Msasa tunaenda kuishughulikia kwa asilimia zote, na mimi sitakubali mapato yanatoka Msasa. Wananchi wa Msasa miaka ya 2005 wenye miradi ya MEMU walijichanga kuku na mbuzi, mahindi wanauza, wakajenga mpaka na nyumba za walimu. Leo hata zile nyumba haziendelezwi, zile nyumba yamekuwa magofu, hakulala popo noroki nobuloteko kuishimo. Walimu wote wamehamia Bwanga. Wamehamia Bwanga kwa sababu gani? Utawalaumu? Hakuna nyumba za walimu. Sasa ndugu zangu, tukiwaletea mradi wa nyumba ya walimu, tukubaliane tujenge, na mimi nitasimamia fedha zenu. Urotuyelelo kuchanga 2000 mbili eto chimera nuru shilingi ulele chimera mwale chimero yakachipokera ka CCM oye. Kwa nimesema hayo yanatosha. Tunaenda kuhakikisha wafugaji wamepata maeneo ya kunyweshea ng'ombe. Ng'ombe zinalipa kodi, lakini haki yake iko wapi? Majosho yamejengwa kisiasa tu, ya kubosheni tu, unanyala cha ng'ombe kuijosho, lakini tunalipa kodi. Manake nini? Bajeti ya kuosha ng'ombe inapotoka serikalini kwenye kablasha la halmashauri, hazina inatoa fedha kwa ajili ya kuja kuzihudumia ng'ombe. Hiyo bajeti inaenda na nani? Asumene bakosha nali askofu nane bakocha bakandi butonomo.